Mwaka 2017 ndo unazidi kuyoyoma ikiwa ni Aprili 11. Mtazamaji wa MCL Magazetini, karibu katika uchambuzi wa magazeti yetu leo. Gazeti la Mwananchi, gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Mimi ni Gift Macha na nitakuwa hapa na wahariri wa habari pamoja na waandishi waandamizi wa magazeti haya wakuletea habari ambazo zimejiri kwa kina. Na tayari ndani ya studio niko na mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi Boniface Meena. Karibu Boniface.
Asante sana.
Boniface, msomaji wa gazeti la Mwananchi ambaye anatazama MCL Digital atarajie kukutana na habari gani kubwa kwenye gazeti lenu la siku ya leo?
Katika gazeti la Mwananchi la leo tutakuwa na habari ya Hussein Bashe, mbunge wa Nzega mjini, akizungumzia taarifa za wabunge 11 kutaka kutekwa. Then tutakuwa na taarifa nyingine ya Roma Mkatoliki akiwa anazungumzia yale yaliyowasibu kwa hizo siku tatu ambao walikuwa wametekwa. Nyingine ni suala la mfumuko wa bei. Kuna mambo ya mfumuko wa bei, bei za vyakula zimeendelea kupanda, kwa hiyo takwimu zimetolewa jana, tumeweza kuangalia. Na taarifa nyingine ni kuhusiana na maiti moja imepigwa faini huko Mbulu. Kwa hiyo mkuu wa wilaya amekuwa mkali kweli kuhusu hilo swala.
Vipi kwa upande wa habari za michezo? Tumesikia sikia Simba kidogo, kuna mambo gani yamejiri ambayo mmewapa uzito wa juu?
Kama mlivyoona jana, Mbao United, timu ya Mbao Mbao FC jana iliweza kunini na Simba, lakini Simba waliweza kurudi. Mbao walikuwa na magoli mawili, lakini baadaye Simba wakaja wakapata magoli matatu. Kwa hiyo inaonekana jinsi gani wanafukuzana na Yanga kwenye ile nafasi ya juu. Kwa hiyo hizo ndo habari unaweza kuzipata leo kwenye gazeti la Mwananchi kwa undani.
Mtazamaji, baada ya kumalizana na mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi Boniface Meena, sasa niko na mhariri wa habari wa gazeti la The Citizen Esther Mgodo. Na Esther, karibu studio.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na ni habari gani ambazo mmezipa uzito wa juu kwenye gazeti lenu la Citizen kwa siku hii ya leo?
Kwenye gazeti la leo tutakuwa kwanza tuna habari moja kuhusiana na jinsi ambavyo Rais Magufuli ameunda timu nyingine, timu ya pili ya kuchunguza kiasi cha madini kilichopo kwenye mchanga. Lakini sisi tumeenda zaidi ya hapo na kuangalia jinsi ambavyo Rais Magufuli alikuwa amewekea hili swala maanani sana kabla hata hajawa rais. Halafu pia tuna habari nyingine. Roma Mkatoliki jana alikuwa na mkutano na waandishi wa habari, lakini kuna habari nyuma ya habari ambayo haikuonekana na pengine watu hawakusikia jinsi ambavyo kulikuwa kuna danadana asubuhi kabla ya huyo mkutano. Kwa hiyo tutawapatia wasomaji wetu hizo taarifa. La mwisho ambayo ningependa kuongelea, pengine umemsikia muuza madawa maarufu anaitwa Shkuba. Sasa serikali ya Marekani imeomba serikali ya Tanzania impeleke kule Shkuba ili ashtakiwe nchini kwao.
Vipi kwenye upande wa habari za michezo, labda mmeangazia habari gani?
Katika habari za michezo, jana Simba na Mbao walichuana. Nini kilijiri? Naomba usome nakala yako ya The Citizen leo.
Mtazamaji, baada ya kupata habari za kisiasa pamoja na uchumi na dondoo chache za michezo kutoka kwenye magazeti ya The Citizen pamoja na Mwananchi, sasa niko na mtu mwenyewe wa michezo, mhariri wa gazeti la Mwanaspoti Badru Kimwaga. Na Badru, labda karibu studio kwanza.
Asante sana.
Utuambie gazeti la Mwanaspoti limesheheni nini leo?
Naam, kama kawaida katika gazeti letu la Mwanaspoti kwa siku ya leo kuna habari kubwa. Kama unavyojua, jana kulikuwa na mechi mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara na macho na masikio ya watazamaji yalikuwa yako CCM Kirumba, na katika namna ajabu dakika 15 za miujiza iliyofanyika CCM Kirumba imeleta kitu cha ajabu kwa timu ya Simba baada ya kupata ushindi wa mabao 3-2. Lakini acha hivyo, kuna vitu ndani ambavyo vilikuwa vimetokea ndani ya uwanja huo. Nafikiri msomaji akipata gazeti atapata uhakika, na vile vile kuona mechi nyingine ambayo ni ya Azam wamepata draw.
Vipi kwenye upande wa habari za kimataifa, ni habari zipi mmezipa uzito wa juu?
Kwenye upande wa habari za kimataifa, habari kubwa inamhusu Zlatan Ibrahimovic kwamba katika umri wake wa miaka 30 Tangu ameingia mwaka 30 amefunga mabao 250. Sasa uone kwamba ni mchezaji aina gani. Lakini pia ukumbuke siku ya leo na kesho kuna robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Kwa hiyo kuna dondoo za kutosha, mtu akipata atasoma mle. Pia kuna makala ya mbalimbali za burudani na michezo kwa ujumla. Kwa hiyo msomaji akipata gazeti kwa siku ya leo, nadhani atakuwa amepata kile ambacho alikuwa anakikusudia.
Mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti Badru Kimwaga anasema tangu Zlatan Ibrahimovic alipofikisha miaka 30 amefunga mabao zaidi ya 250. Wewe umefanya nini tangu ulipofikisha miaka 30 mpaka hii leo? Mimi sijui, wewe ndo unajua. Mimi ni Gift Macha, nikutakia wakati mwema na asante kwa kutazama MCL Magazetini. Nikukumbushe tu kupata nakala yako ya magazeti haya kwa siku hii ya leo, lakini pia endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Nikutakie wakati mwema.